My name is Bonventure Mwongela Kioko.
Which altar do you fellowship?
City Mega Church.
You
Mi kwanza nikisema mi nashukuru kwanza Mungu sana kwa ajili ya ibada kuileta mahali kama hapa.
Naam.
Mi nikiingia katika ibada kama hii siku moja ni kuanga chokora.
Ulikuwa
Nikuanga chokora hapa Nairobi. Nilikuwa nimekaa tu mahali pale hivi, ilikuwa tu siku ya Friday. Ai, nikasikiza tu worship. Nikasikiza worship. Nikasikia sema mi hata kama niko drunk zangu, wacha nikaribie hiyo ibada. Tulianza wizi kitambo tukiwa na bradhangu mkubwa, tukiwa shule. Tulianza kusumbua kwanza mi nikiwa class 2. Yaani hata si ni kitu yenye huwezi elewa ni kitu ya aina gani. Saa ingine tunavuka shule tunaenda kufanya wizi huko tunarudi shule. Hadi mimi juu ya vile nilikuwa mi sikumaliza shule. Mi nilifika class 7.
Au kumaliza hata shule.
Juu ya vile tulikuanga hata kutoka tukiwa shule. Tukiwa class 6 tulikuwa tunaiba hadi kuku, tunaenda kuuza.
So unasema jambo ambalo ni la kustajabisha sana. Unasema ya kwamba uko darasa la sita, darasa la nane, lakini mlikuwa mnaiba tu kuku, mnaiba tu vitu, mnadokoa dokoa.
Sasa mimi mi kutoka nikiwa class 5 nilikuwa mwizi mwenye anaogopewa kwetu. Nikatoka nyumbani tukaenda hivi, kila mtu akatengana. Bradhangu huyo akaenda, alikuwa anakaa Athi River. Sasa mimi nikaenda shughuli zangu huko Naivasha kupiga shughuli hivi. Tukafanya wizi, tukapiga wizi. Tukakuja siku moja tukaenda huko Kirinyaga, tukafanya wizi kwa kuja nikashikwa, nikaenda nikafungwa. Sasa vile nilitoka, unaona, unajua mtu akienda jela, mtu unaendeanga tu mambo mawili, either ukuwe umetransform ama ukuwe umeharibika zaidi. Lakini mimi nikitoka jela mi sikuwa nimerekebika hata kidogo.
Yani,
Lakini wakati nilisikia tu hiyo ibada, zile faida mimi nimepata, kitu ya kwanza, mimi nimejua Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu.
ay, ay. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako.
Na kitu ingine, mimi saa hii najiandaa kwa ajili ya utukufu wa kuja kwa Kristo.
My friend Bonventure, you have said the most important word is that you are now preparing. Sasa unajiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Kristo. That is something very very powerful.
Na kitu ingine, nashukuru Mungu sana kwa zile wizi zote tushawahi fanya.
Mr. Bonventure.
Laana mingi zilitangazwa kwangu. Juu sisi hata kuiba tuliibia watu wazee, hatukuwa tunachagua sijui ati tutakuibia tukuache nani ama nini. Nashukuru Mungu sana juu kwa damu la Yesu Kristo najua hizo laana zote zilitoka kwangu.
Hey. Hallelujah.
Kutoka hiyo siku niokoke. Mara mtu akifutia sigara karibu na mimi nasikianga inaniaffect.
Hallelujah.
Mimi kitu yenye naweza uliza kwa mtu, tuseme kwa mtu mwenye ataona hii video, maybe you can say you are born again, lakini inaweza fanya useme umeokoka.
Yes. Top.
Najua kusema tu mtu ameokoka, najua mdomo, hata Biblia imeongea sana kuhusu mdomo. Mdomo inaongeanga mambo mingi.
Na yenye hata matendo ni tofauti na chenye mdomo yana.
Wacha chenye tunasema nimeokoka, matendo yafuatana na hiyo. Juu mimi niliona tu mkono wa Mungu alinitoa kwa hiyo.
Alikutoa.
Na kitu ingine naweza omba tu Mungu asaidie hata ndugu yangu atoke gerezani na arekebike.
Asaidie ndugu yako. And we have heard your message because the Lord removed you from gerezani pale. So this is now our burden to go to the prison there and preach Jesus there, that the Lord may restore them. And our God Almighty is able to remove him from there, from that bondage gerezani pale. Alafu akitoka huku nje pia inaye pia aje akutane na ibada hii takatifu yenye inaenda hapa worship extravaganza yenye inaenda hapa archives, ili naye pia akue kama wewe. Yes, you are now serving God. Hey, you've really made my day. May the Lord bless you so much.
The Lord is really mighty.
Yes, may the Lord bless you so much.
Amen.
Let us just serve the Lord. The Lord will really bless you so much.
Amen.
Amen. May the Lord bless you so much. Precious people, we have been having here Brother Bonventure, a person who was a drug addict. He was also chokora here. He was Imprisoned in Kirinyaga prison, akafungwa pale na akatoka. Baada ya kutoka akakuja hapa, alikuwa anarandaranda tu hapa hapa maeneo ya archives, ndio akasikia worship extravaganza that has been taking place here. Aliposikia akafuata hiyo. Sasa hivi yeye ni mtu ambaye ameokoka na anajiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Kristo na anashiriki katika madhabahu makuu ya Mega Church ambayo iko tu hapa Nairobi CBD. So tuendelee kumtumikia Bwana. Mungu anatenda miujiza mingi sana. Mungu awabariki sana.
Amen.